You don't want to find my trouble. Enter bathroom, fresh, she got me come through heartbreak. She heartbreak. If I do that for your man, then enter bathroom, fresh, to flex my love.
Okay. Sawa. Hamna semaje wanangu? Tunakwambia tunapiga mpaka morning. Yaani
Kasi, kasi. Twende. Twende kasi.
Jamani, naomba watu mtu. Jamani, naomba watu mtulie.
Kwanza kuona wachawi nimekishalewa, Strega na spy jana walinangia. Wa kwanza kuona malaya nimekishalewa, Sega na nakupenda mama, Tanzania wana mama mkwaja kosea, ameletea nyama. I got me fighter boy. Wa kwanza kuona wachawi nimekishalewa, Strega na spy jana walinwangia. Wa kwanza kuona wa kwanza kuona wachawi nimekishalewa, Strega na spy jana walinwangia. Wa kwanza kuona malaya nimekishalewa, Sega smoke ya mitungi inachanganya, nyingi zinachanganya, smoke inachanganya. Ay, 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 ay.
Nimekishalewa Swega na spy jana walinya wa kwanza kona malaya nimekishalewa. Oh, mitungi inachanganya, nyingi zinachanganya, smoko inachanganya. Ay, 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 ay. Kudade, nawapenda sana kudade. Nawapenda sana
Jamani.
Tanzania. Wewe ndo umeniweza mi, wewe ndo umeniweza mi. Ah, call me Fighter Boy. Jamani, mimi nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana, nawapenda sana.
Okay. Kwa heshima na tazima ya kwamba msanii wetu naomba yuko hapa nafasi yake, afu sitaki je hapa mbele. Sitaki je hapa mbele.
Oh jamani, oh jamani, oh jamani, mimi nawapenda sana.
Naomba nione tu kamera hapa mbele. Okay, jamani naomba watu mtulie. Naomba watu mtulie katika nafasi zenu. Inapendeza, inapendeza. Jioni ya leo tumekutana kama vijana. Mnasemaje wanangu? Inapendeza, inapendeza. Aisee, yani huko ndani kumejaa wanafiki kishenzi yani. Inapendeza, inapendeza. Oya wauni, inapendeza, inapendeza. Upande huu hapa, nataka kreti moja hapa. Inapendeza, inapendeza. Upande huu hapa kumejaa wanafiki kishenzi. Tunaambia kwamba usiku wa leo ni wa vibe kama Mr. Fighter, tunaambia kwamba usiku wa leo ni wa vibe. Au unasemaje wanangu? Au sio? DJ anataka kwamba vibe Mr. Fighter. Au unasemaje? Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo, mziki mwingi, au vipi? Mpaka morning. Nasemaje? DJ achia ngoma la Fighter la vibe. Au unasemaje mwanangu? Alafu baada ya hapo ikifika saa 6:30 tunakwenda kuzindua rasmi EP yetu ya Mr. Fighter. Au unasemaje? DJ achia ngoma.
Wa kwanza kuona wachawi mimi nishalewa.
Tusijikute mndani, au sio? Oa jamani, tusijikute mndani. Au mnasemaje? Unapoambiwa simama, unatakiwa usimame ili mradi kukaribisha geni rasmi.
Kwa hiyo ina maana wanangu, tusiwe na mambo ambayo ni ya tofauti, tusijikute humu ndani. Nafikiri kwamba mgeni rasmi anasogea sogea katika nafasi yake. Mgeni rasmi anasogea sogea katika nafasi yake. Naomba kamera zote zikae pembeni jamani. Heshima na taazima, tunakwenda kuwakaribisha mgeni rasmi wetu katika jioni ya leo. Jamani, pigeni makofi, pigeni makofi. Pigeni makofi, pigeni makofi. Pigeni makofi, makofi. Jamani, pigeni makofi. Okay. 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 Sawa. Sawa.
Na wote, au sio? Mr. Fighter on the stage. Hamnasemaje? Atakuwa na mawili ya kuongea. Baada ya hapo tutakwenda kuitambulisha ngoma yake ya kwanza kabisa, inakwenda kwa jina Unaniweza. Au unasemaje wanangu? Baada ya hapo atakuwa na mawili ya kuongea, alafu nitamwomba msanii wangu akaanza chini, alafu na mwingine atafuatia. Karibu msanii wangu, asante. Piga makofi.
Wewe, muda wetu.
Kwa jamani, habari ya saizi? Mko poa? Jamani, shukrani sana, nimeshukuru sana kwa upendo wenu. Jamani, nawapenda sana. Nawapenda sana. So, mimi naweza nikasema kwamba nataka niwatambulishie kibao cha kwanza from This Is My Life, my EP favorite 2026.
Kambali wewe, muda wetu. Muziki mnene.
Okay. Nasubiri pesa yangu hapa atanikaribisha ili niwape performance ya ngoma yangu. Track ya kwanza nimefanya na Kibebe Dogo Z. Huyu hapa. So brother atanikaribisha. Subiri. Naona mmempenda ndio akasema nataka mkaribishe. Brother atanikaribisha, brother atanikaribisha jamani. Subirieni brother nikaribishe. So subirieni brother nikaribishe jamani na maombi mengi. Brother nazo.
Okay, jamani, inapendeza inapendeza. Tuendelee tusiendelee? Nafikiri kwamba huu ni muda mzuri sana kila mmoja ambaye alikuwa anausubiri. Nafikiri kwamba tumechelewa, tulikuwa tumepangiwa kwamba ikifika majira ya saa 6 tutakwenda kuizindua rasmi EP ya msanii wetu pendwa wa Kimba, kila mmoja analia, au sio? Kwa hisia, au mnasemaje wanangu? Baada ya hapo, naomba msanii wangu naomba kuketi, afu nitakuja kukaribisha rasmi kwa ajili ya kuja kuitambulisha EP yako. Baada ya hapo, nakwenda kumkaribisha mkurugenzi wa Dogo Zuu, Nyago Man on the stage right now. Naomba sogea hapo mbele. Pigeni makofi kwa Nyago Man. Nakwenda kumkaribisha Nyago Man kwanza hapa mbele, awe na mawili machache ya kuongea kwa ajili ya msanii wake Dogo Zuu katika albamu hii hapa ameshirikishwa na Mr.
Muziki mnene.
Fighter. Mnasemaje wanangu? Inapendeza ijapendeza? Tuendelee tusiendelee? Nyago Man on the stage right now. Nyago Man on the stage right now. Wa makameramani. Makameramani jamani. Mkiwa mnapiga picha, mkiwa mnarekodi, mnatakiwa muwe kwa chini. Hichi ndio kipindi pendwa ambacho kila mmoja amekuja hapa katika usiku wa leo kuja kujionea live. Au mnasemaje? Makameramani mmejazana kishenzi hapa. Au mnasemaje? Wa wanangu, mkiwa mnarekodi mnatakiwa muwe kwa chini kidogo, ili mradi waliopo chini na wenyewe pia wapate fursa ya kuona. Jamani, pigeni makofi kwa Nyago Man on the stage right now.
Wewe umesogea sana wewe. Wewe Alexi. Mbwa wewe. Maybe this love not for me.
Nafikiri kwamba DJ cheza na mimi. Nafikiri kwamba Nyago Man Bebero, hey, Mr. Babel, au mnasemaje? Yupo kwenye stage, atakwenda kuongea mawili machache kwa ajili ya Dogo Zuu kama msanii wake ameshirikishwa katika albamu ya Mr. Fighter. Karibu kwa ajili ya watu kutazama sasa hivi. Karibu.
Bwana ni aje? Yes, komi nyago men bebere beboy aka yako bwa mabwe. Bwana, mimi nataka tu kuambia tu niseme kwanza shukrani zangu za dhati zimfikie Mr. Fighter kwa kutupa chance ya kumshirikisha Dogo Zuu kwenye EP yake. Niseme bwana, vijana wenzangu, hili ni jambo kubwa, japokuwa kwamba changamoto hazikosaki kwenye kazi, lakini hili ni jambo kubwa. Na kipindi anamuita Dogo Zuu, kwa tusikilizane basi kwanza wazee. Tusikilizane kidogo. Unajua kwamba katika uandaaji wa EP sisi sana kama Kiruibi Soshi kupewa nafasi ya kuwa kwenye EP ya Fighter. Pamoja na hayo kwamba niseme kwa uongozi mzima wa Kirubi Soshi, tunapenda sana hichi kitu kiendelee na kiendelee zaidi. Anapopewa nafasi Dogo Zuu ni kama amepewa Nyago, ni kama amepewa Feti, ni kama amepewa Bob, kama amepewa Andrula. Kwa hiyo niseme tu sisi kama Kirubi Soshi tuseme kwamba tumeshukuru sana kwa nafasi kubwa ambayo tumepata kwenye EP ya Fighter. Na kikubwa ni kufikisha muziki wetu ufike mbali na zaidi. Kwa hiyo niseme asante, mimi kama kiongozi mkurugenzi wa Kirubi Soshi, asante.
Asante sana. Piga makofi ya wewe, au sio? Oa, Nyago, naomba kwanza ukae hapa. Wewe kama Nyagomeni, au sio? Naomba Mr. Fighter pia naomba sogea hapa mbele mshikaji wangu. Unasemaje mwanangu? Naomba sogea hapa mbele. Pamoja na Dogo Zuu, naomba nyote msogea hapa mbele. Basi inapendeza ijapendeza? Tuendelee tusiendelee? Nafikiri kwamba tunaenda katika kwenda kuitambulisha ngoma yetu mpya kabisa ambayo ipo katika EP ya Mr. Fighter ambayo inakwenda kwa jina la Umeniweza. Au unasemaje wanangu? Tuendelee tusiendelee?
Kamba.
Tuendelee tusiendelee? Inapendeza ijapendeza?
Imeisha hiyo baba.
Na hii pia ipendezi jamani, inapendeza inapendeza?
Imeisha hiyo baba.
Big up sana mwanangu. Nyago, mimi nafikiri kwamba kila mmoja amekuona wewe kama vile sponsor au kama vile CEO wa Dogo Zuu. Like ningeomba mwanangu kenda kae. Alafu baada ya hapo ndo tunaenda kuitangaza au kwenda kuitoa ngoma yetu mpya ambayo ni namba 1 katika track yetu ya My Life. Au unasemaje? Na kwenda kumkaribisha Mr. Fighter kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kuperform ngoma yake ya kwanza kabisa katika albamu yake. Piga makofi jamani, piga makofi kwa ajili ya Fighter. Piga makofi. Yeah. Cheza na tunaachia ngoma kwa ajili yako.
Lady Adolphine.
Nimetulia nimechill, umupenzi unanienda vipi? Upenda mama, Tanzania wana mama mkwaja kosea umeletea nyama.
Sijali baba, nakupenda sana. Mkwaja kosea uniletea Bwana.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Daddy Socrate.
Wewe moyo ghafla kapotea, sipokona mama ghafla nielemea. Amini, niamini, kwangu mimi, niamini, na sitokuacha far away. Maana umeniweza wewe, na nikikosa baby unanisamehe, kama kidume nataka ulitetee.
Nakupenda mama, Tanzania wana mama mkwaja kosea umeletea nyama.
Sijali baba, nakupenda sana. Mkwaja kosea uniletea Bwana.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo
All the way. Look it, look it, look it.
Jamani. Okay, kwa majina naitwa Dogo Sue from the Star Girls Kirubi Soshi aka Baba Care. Okay, na furaha sana kuwaona mashabiki zangu, ndugu zangu kwa kutushiriki kwenye EP yetu ya King of Judah. Alafu tena nina furaha kubwa kuwaona ndugu zangu wa Kirubi Soshi kunishiriki kwa kuniunga mkono kwenye mambo yangu na kwenye vitu vyangu. Nawashukuru sana, nawapenda sana tena sana, asanteni sana.
Okay, jamani, piga makofi kwa Dogo Zuu. Pigeni makofi kwa ajili yake. Piga makofi kwa Dogo Zuu. Kwa jamani, ulinzi. Ulinzi aletaye fujo humo ndani naomba toeni nje. Kipua atakayeleta fujo humo ndani naomba mtoe nje. Naomba mtoe nje. Wamazee, inapendeza inapendeza? Inapendeza inapendeza? Wamazee, inapendeza inapendeza? Basi ningekwamba Dogo Zuu, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ah, wanangu mna vibe kishenzi mpaka mwenyewe najisikia raha kidogo yani wanangu. Mnaupiga mwingi sana. Si mwingine. Si mwingine. Si mwingine. Simtaji jina. Namnyoshea kwa kidole. Au nasemaje? Wachawi wengi sana mnadhani mnaoga sana. Au nasemaje wanangu? Si mwingine. Ni kama Diamond wa kabini yule pale. Naomba usogee hapo mbele. Piga makofi kwa ajili yake. Piga kwa ajili yake. Anakuja kuitambulisha ngoma ya pili ambayo ni track ya pili katika ngoma hii hapa katika album mpya kabisa Mr. Fighter. Anakwenda kuitambulisha. Baada hapo nitakwenda kumkaribisha Fighter asogee hapa mbele ili mradi kuja kuperform ngoma yake. Huyu hapa anakuja kuitambulisha. Baada ya hapo nitakwenda kumkaribisha Mr. Fighter kwa ajili ya kuja kuitambulisha ngoma yake rasmi kabisa. Ngoma inaenda kwa jina la Maringo. Maringo. Au unasemaje jamani? Unaambiwa siku zote mwanamke anapenda sana kuringa, au sio? Usipomringisha basi anakukataa. Unakubali kubali? Unakubali kubali? Mwanamke anahitaji maringo mwanangu. Au unasemaje? Kwa mwanangu, big sana, umeua sana mwanangu. Kishenzi yani, nakukubali sana mwanangu. Mic hapa.
Oya, inakuwaje? Kama kaa. Oya, kupoteza vibe ni kitu ambacho hakitakiwi katika vibe hili hapa. Nawapenda, vibe inatakiwa iendelee. Nitatumia muda mdogo sana kuongea. Ngoma ambayo nakuja kutambulisha sasa hivi, nataka nimuinue mdogo wangu.
Okay.
Nafikiri mdogo wangu alini approach nifanye kazi na yeye, lakini Mungu hakutaka tufanye kwa muda huu, lakini tutafanya. Sio sasa hivi, lakini kuna ngoma ambayo nimeandaa na mdogo wangu tutaifanya. Ninaamini ina ukubwa sana na itakuwa kali sana. Nampenda sana mdogo wangu, pia nampenda sana kaka yake Striker kwa kuhakikisha kwamba mdogo wake anakuwa mkubwa zaidi. Pia siwezi kumshukuru tu Striker, nawashukuru mashabiki wote, nashukuru wote walioshiriki kuandaa shughuli hii, wa MC, wa nani wote walioandaa. Asante sana, Mungu awabariki. Ngoma yenyewe ambayo naenda kuitambulisha inaitwa Mario. Mario. Wadogo umetisha sana, Mungu akubariki. Pia endeleeni kumsupport dogo, anafanya vyema sana. Na dogo anatisha sana. Pia wote wanasupport kazi na washukuru. Mimi ni mtu wa After All Brand. Endelea kunisubscribe katika channel yangu, endelea kumsupport dogo katika kila kitu anachokifanya. Asante sana, nimekushukuru ndugu yangu.
Okay, jamani pigeni makofi kwa Bright. Hamna semaje mwanangu? Pigeni makofi kwa ajili yake. Amekwenda kutambulisha ngoma ya pili ambayo ni track ya pili katika album ya Fighter, inakwenda kwa jina la Maringo.
Nasemaje wanangu, inapendeza haijapendeza? Tuendelee tusiendelee? Hapo tunasema kwamba tunaupiga mpaka mswaki wanangu, au vipi? Vibe kama lote katika ngoma Fighter, au sio? Tunapiga wengi. DJ cheza na mimi, achia ngoma Maringo, alafu mwisho wa siku aitambulishe ngoma yake Mr. Fighter. Karibu sana DJ, achia ngoma.
Chini nafikiria uzuri wako umejaliwa, kama ni kodi kiukweli hajakosea, ya kuambia uzuri na kumwagia. Besti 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 wa moyo wangu, you make me crazy baby. Aste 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 lady, napenda jicho kimenya kwa uchokozi tu. Mama mia, umeumbwa ukaumbika, mimi gari na wewe nipeleke unayotaka. Chonde chonde sijiachia, nifanye nipate picha. Mimi ndo kingi we malikia, mashujaa wetu waje watesa. Una maringo, sasa ukinicheki unanikoshaga. Una maringo, TikTok, Snapchat, ukitembea ni shida. Una maringo, naokoshaga wanogo. Kama udindo, nimependa sijiwezi. Kama mbele nyuma mwiko, nadeka mtoto, nimezama kwa mapenzi. Abiria siachi mzigo, mimi nakata jiko, kama mwanga mpaka chini. Chumbani nipe madikodiko, usinipe kwa kijiko, maana kwako nishapeki. Bagarumata ya mama, tunapendaga sana mapangana. Mbele anga upasha kubala, nikokone hata imejanga. Mama mia, umeumbwa ukaumbika, mimi ndo gari na wewe gia, nipeleke unayotaka. Chonde chonde sijaachia, nifanye mpate presha. Mimi ndo kingi wa malikia, mashujaa wetu waje kwa tesa. Una maringo, nikikuitaga popole unaringa. Una maringo, unazira jinsi unataka pesa. Una maringo, nakusifia sana unapinga. Una maringo, tea ukosta, oh, yeah.
Baby wewe una maringo kikwe.
Kuitambulisha ngoma ndugu yako ikwenda kwa jina la Emono ambayo ipo katika albamu yake mpya kabisa ikwenda kwa jina la My Life. Mike hapa.
Habari za midai jamani. Habari za midai jamani. Ya, anaitwa Director Sebastian aka Mwamba wa SB Clever Brand. Ya, nimeona nisikose kuja kumsupport mdogo wangu Fighter. Naomba kwanza simama kidogo. Alafu naomba nisiwe mnafiki kivile. Kwenye albamu ya mdogo wangu Fighter nimekubali kama nyimbo tatu. Na tuseme anatoa bonus ya nyimbo moja nayo pia nimekubali. Kwa hiyo niseme nimekubali nyimbo 4 za mdogo wangu Fighter. Hongera sana mdogo wangu. Hongera tena pia. Ila nisiwe mnafiki sana kidogo, nadhani mwachie kidogo za soda tu zile za kusogeza siku. Naomba nimwachie kidogo za soda zile za kusogeza siku kidogo, yani ya support kama hivyo yani. Ila tu nisiwe na mengi ya kuongea. Nipe mic aperform nyimbo ambayo imetajwa hapo.
Yeah. Za Kimasai kama una kifafa na chama kondo mwanape Hizo zinanikoshaga ukinipa mok mok unaniwaga emono ah ah eh. We oh my blaza.
Kuna mobani mangungu zimenye pesa shushia na ndungu zile nyembamba ndo zina susu saburi ukitaka mashamshi ex wangu ananikoshaga kivaa mboka kiuno akitingisha ainaga macho inapenyaga fungua dirisha mparuge sitafuzwaga Kimasai kama una kifafa na cha mkumbo napendaga kinaga tabaka hizo wao zinanikosha ukinipa unajua Kifaranga nimepata mchini elimu hizi nayo ipo bidii kama unakupiga kelele silusu blaza chombo kwenye mwamini Kimasai kama una kifafa na cha mkumbo napendaga kinaga tabaka hizo wao zinanikosha ukinipa unajua.
Oye jamani, pigeni makofi kwa Fighter, pigeni makofi kwa ajili yake. Inapendeza, inapendeza. Tuendelee tusiendelee? Nafikiri kama kila
Mbali wewe, muda wetu.
Sio anafiki, anapendeza yapendeza. Baridi sana, big up sana. Na kwenda kumkaribisha mgeni rasmi wetu ni wa kike like awe na mawili matatu ya kuongea, alafu baada hapo itafuata tunamalizia tracklist yetu katika albamu yetu mpya au EP ya Mr. Fighter iendaye kwa jina My Life, afu mambo mengine yatafuata. Hamna semaje wanangu? Karibu mgeni rasmi wetu, ongea na watu wako wanaokuangalia. Karibu.
Jamani, habari za jioni. Jambo. Furaha ipo haipo? Inapendeza haijapendeza? Sio nijua naitwa Dorcas kwa jina maarufu Bailocho. Nikizana nafuatilia kazi zangu wananiona sana mtandaoni. Mnaponiona hapa mimi ndio boss lady, yani kama mwakilishi kabisa wa manager. Yaani hapa mnamwona Chenko mzima. Yeah. Kiukweli msanii wetu amenikosha sana kwa kazi yake. Nimeipenda sana kazi yake maana ni mtoto mdogo ila anafanya kazi ya kiutu uzima. Kwa hiyo sina cha ajabu sana ambacho nimemletea, bali nimemtolea tu 800,000, ila sitoitoa private na anifuate inbox.
Okay, poa. Mgeni rasmi wa kwanza katoa shilingi 800,000 cash, au unasemaje? Na kwenda kumkaribisha mchungazi na wetu ambaye ni mchungazi na Fabo, naomba sogea hapa mbele ili mradi hizo hela zihesabu hapa, na ukiwa unazihesabu live kabisa bila chenga, kamera zote zikiwa zinakuangalia, au vipi? Mchungazi na wetu, naomba msogea hapa mbele pamoja na mwenyekiti.
DJ, DJ, DJ. Samani MC, naomba kusema kitu kimoja kuhusiana na swala la pesa. Hizi pesa zinatumwa kwa njia ya Cash App, kwa hiyo hazipo cash hapa, ila zinatumwa automatically kwa mhusika ambaye ni Mr. Fight. Hicho ndio kitu ambacho nilitaka niongeze.
Okay, poa. Inapendeza, yapendeza. Tuendelee tusiendelee? Oa, fanya muamala fighter, naomba usogee mbele afu utoe namba. Fanya muamala chapu kwa haraka. Amesema kwamba inaingizwa moja kwa moja mpaka kwa Mr. Fighter, au unasemaje wanangu? Tuendelee tusiendelee? Yaani kama ni wakala, wakala yupo. Oa, sema nini? Oa mwanangu, si una namba ambayo ni pesa? Namba ya pesa si unayo fighter? Si unayo? Oya mwanangu, chukua mic, taja namba alafu wafanye muamala hapa hapa. Hamna kuchonga na message, tunasoma hapa hapa. Au unasemaje wanangu? Nasemaje? Nasemaje? Mambo ya kuficha weka uvunguni. Hapa tunamwaga kila kitu, tunamwaga mchele. Au unasemaje? Yaani kama buku tunataja ni buku. Au unasemaje mwanangu? Tuendelee tusiendelee? Hii hapa tunaopiga mpaka morning. Fighter, toa namba kuingizie moja kwa moja hiyo 800,000 katika pesa yako, kwa sababu umesema kwamba inaingizwa moja kwa moja kwako. Taja hizo namba.
Jamani, simu yangu ndo hii ambayo inaingiaga miamala. Andika hiyo. Nauliza namba inauzwaje? 07 64 40 96.
Okay. Jamani, mgeni rasmi wangu, nisikuchoshe, tulie katika nafasi yako. Kama utakuwa na neno la kumalizia basi chukua maiki ili mradi ongea mawili matatu. Karibu.
Jamani, kwanza kidogo mrembo wangu, hebu sogea kwanza kuu. Mr. Fighter, sijamaliza bwana. Boss lady ndo ameanza, big boss ndo amekuja sasa, okay? Inakaa hivi. Jamani, tushangilie kwanza kwa makofi kwa kufurahia EP ya Mr. Fighter.
Mbali wewe.
Inapendeza, itapendeza. Inapendeza, itapendeza.
Sawa, kitu ambacho napenda niwaoneshe kwamba sio kazi ndogo kuona mtu ameandaa EP A to Z mpaka ikakamilika. Sawa, ni kazi kubwa sana na kuna gharama nyingi ambazo amezitumia hapo. So Mr. Fighter, mimi naitwa Mr. OG the Wise Man, mtu mwenye busara sana. Na niko hapa kukusa. Nasemaje? Maneno kidogo, pesa mingi. Nasemaje? Maneno kidogo, pesa mingi. Mr. Fighter, EP yako ina ngoma ngapi?
Blaza, EP yangu ina nyimbo 5.
Ina nyimbo 5.
Ya bonus ndo ya 6.
Ya, yani kuna track bonus au bonus track. Sawa. Kwenye hizo nyimbo zako nitazinunua. Kwa kila wimbo wake nitaununua kwa shilingi 50,000. Ila sijamaliza. Sawa? Sijamaliza. Ila kwanza kila wimbo wake nanunua kwa 50,000 cash hapa hapa.
Muuni akipenda anapenda kweli.
Wanapenda kubeng,
Muuni akipenda anapenda kweli.
Kumaanisha nini?
Muuni akipenda anapenda kweli. Muuni akipenda anapenda kweli.
Kibe. Ikitokea
Tusaidiane kuhesabu, sawa?
Umeambiwa kila nyimbo moja ananunua kwa shilingi 50,000. 3, 4, 5. Nyimbo moja hiyo. 1, 2, 3, 4, 5. Nyimbo mbili hizo. 1, 2, 3, 4, 5. Nyimbo tatu hizo. 1, 2, 3, 4, 5. Nyimbo nne hizo. 1, 2, 3, 4, 5. Nyimbo tano hizo. Wanasemaje na ya bonus? 1, 2, 3, 4, 5. 500,000 ya keshi jamani, pigeni makofi kwa ajili yake. Piga makofi kwa ajili yao. Piga makofi kwa ajili yao.
Chebe. Yes, wanapenda kubeng.
DJ, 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 DJ. Sijamaliza, sijamaliza DJ. Sawa? Nanunua wimbo wake kwa 100,000 hapa hapa. Sawa? Wimbo huu unaitwa This is My Life. Atawimba baadaye, sitalazimisha imbe muda huu. Sawa? Na ununua kwa 100,000 hapa hapa. Ila bado sijamaliza.
Naikubali hiyo. This is my life imenunuliwa kwa shilingi 100,000. Jamani, niazime jamani, naomba mniazime macho yenu. Au nasemaje? Nasemaje?
Tu amemkuta kwa hii jioni. Kwa hiyo mimi ndo nimesimama kama mkurugenzi wake. Kama mtaona video nzuri kwenye hii pia Fighter, kazi imehusika na Wandoto Production. Na tuna kidogo chetu hapa ambacho tumeletea. Kwa niaba ya Wanandoto tumetoa shilingi 50,000. Hapa 30 cash, deni shilingi 20,000.
Wanasemaje? Nasemaje? Oa fighter, naomba muandae mwandishi kwa maana mimi nadai deni hata njiani na kudai. Wanasema nini? Mteo mwandishi hao wanaandika sasa hivi. Kwa sababu naona deni kama zote. Wanasema nini? Wanangu. Wanangu, naona deni kama zote 30,000 keshi. Oa. Oa, naomba kwanza urudi hapa mwanangu, naomba kwanza usogee hapa. Naomba urudi hapa. Wasema nini? Mteo mwandishi kwa maana naona deni kama zote. Mteo mtu mmoja striker. Naomba usogee hapa mbele.
Oh. Jamaa, inakuwaje? Naona usiku wa leo umependeza sana, kapo zimekaa nawapenda sana, na ambaye ametuleta hapa kwa usiku wa leo ni Fighter King of Judah. Nimpenda kazi zake sana alizofanya kwenye EP. Ni mtoto wa nyumbani, ni kizazi cha Wadunge Family Worldwide. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ndugu ananijua, najua ni wapi tulipoanza, tumetokea wapi, tuko wapi. Mimi sina mengi, ila naweza kusema labda kwenye orodha ya deni ni Kwa niaba ya timu Striker kilo 2 ina maana 200,000. Tunazawadia EP ya mdogo wetu, ila azipo keshi, huenda labda nikaandikwa zikafuatiwa hata kesho baridi. Asante, nawapenda sana. Basi poa, hamna keshi bro.
Yo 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 yo, Apollo Thomas to After All Brand. Najua mziki unaopigwa sasa hivi ni Wanyeshi, ni mziki wangu, nimeshirikiana na Dorei. After All Brand sasa hivi ipo Dar es Salaam, lakini Fighter ndo mtu ambaye amenileta huku. Nimekuja kushirikiana na yeye kwenye kazi. Nina watu wawili ambao niko nao hapa, ambaye ni manager na msanii mmoja. Brand kwa ujumla yote ipo Dar es Salaam. Kwa ajili ya After All Brand niongee kitu kimoja. Nampenda sana mdogo wangu, kanitoa huko mpaka nimefika hapa. Kwa ajili ya After All Brand mimi nitadaiwa 400,000 kwa ajili yake mdogo wangu. Nampenda, namjali, namheshimu sana. Nitatoa hiyo hela, tuna naye kama itakuwa kesho, kesho kutwa ni yeye sasa, lakini hiyo hela nitaitoa kwa ajili ya brand. Nawapenda sana ndugu zangu, tusapoti kazi, tusapoti kazi. Pia kuna mdogo wangu ambaye anasapoti kazi yetu, anaipenda sana sana. Kwanza kabla sijamuita nimuite P-Boy Striker hapa aongee chochote kuhusiana na kazi ambayo tulioifanya na baadaye tukafanya wengine. Alafu kuna mdogo wangu nataka nimkaribishe kidogo aongee machache kwa ajili ya umma.
Ya nimerudi kwa mara nyingine tena. Huyo hapa ni damu. Tena namuita rafiki kwa sababu tumetoka naye mbali sana, japokuwa kuna utengano watokea muda mrefu, lakini hapa ni ndugu, tumechangia jina, alafu tena rafiki yangu sana. So nafurahi sana kwa hatua alofanya Fighter ku release IP leo, kwa sababu tunajikuta kwamba na sisi kuna watoto wanatufuata na wanazidi kufanya vema zaidi. So nimpongeze Adogo pia kwa kazi anazidi kuifanya, na mimi nijipongeze kwa kazi anazidi kuifanya, kwa sababu madogo wananyoosha na wanafanya vizuri, kwa sababu tunawatichi vizuri. Asante pia.
Asante sana kwa P-Boy Striker, nimkaribishe Nyago Man kama yupo aje tuongee machache kwa ajili ya hichi. Huyo hapa namsupport sana, ni mdogo wangu kwenye kazi ambaye nampenda, namjali. Ebana, sisi ni Wakongomani tusijifiche. Kwa kusapoti Bembe to the World ina maana tunaonyesha jinsi gani tunaipenda kabila yetu, na tunaipenda nchi yetu, tunaisapoti kwa kila kitu. Bana, nikupa hongera sana. Unafanya kitu ambacho kina support dini yetu, kina yetu popote pale ambapo wapo Wabembe wanasapoti na popote pale tunaipenda. In short, ongea machache kwa ajili.
Yeah, mimi niseme tu asante sana brother. Unajua kipindi naanza kuimba Kibembe kuileta kwenye, unajua kuna Kibembe cha mtaani na kuna Kibembe kiuni cha Kibembe. Sasa kipindi mimi naanza, nilianza Kibembe cha kiuni. Nilianza kuleta maemo kukiweka kwenye Kibembe. Watu walianza kunitukana kusema no, dogo anafanya mziki wa kitoto. Lakini kwa sasa hivi nashukuru sana mpaka mziki umesapotiwa na brother yangu. Niseme tu ni jambo kubwa kwangu. Sikufikiria kama naweza kufanya hivi. Niseme tu kwa mimi kama Nyagomeni nimependa cha alichonifanyia. Asante sana brother. Tendelea, Bembe to the world ni yetu sote. Mimi nasema kwamba Bembe to the world hata kama mimi sijafikisha, akifikisha mtu mwingine ni kama mimi ndo nimefikisha. Kwa sina budi ya kusema tu asante brother. Yes.
Nimeshukuru sana mdogo wangu, nenda ukae. Nimeshukuru sana. Pia nimeshukuru sana MC wangu kwa kufanya kazi nzuri. Mimi nimeimba nyimbo ya Kibembe mwanzo mwisho ambayo nimeshirikiana na Dore hii na play hapa saa zote, ambayo inaitwa Nyeshi. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini nitaitoa kwa ajili ya Fighter. Asante. Nashukuru.
Okay, piga makofi kwa ajili yake. Shukuru sana kwa msanii wetu kupata nafasi hii. Nafikiri shauri hapo awali.
Niseme tu kwamba mimi kama kiongozi wa Kirubi Soshi nitaomba kwanza wasanii wangu ambao wako hapo mbele wajitambulishe, alafu tutamalizia na mchango wetu. Ningeomba Dogo Zuu asimame aje hapa mbele, cause ni msanii wangu na ni mwana Kirubi Soshi. Kwa hiyo angekuja hapa ili tuongee sisi kama Kirubi Soshi, lakini kwa niaba ya Kirubi Soshi nitaongea mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja ataongea kwa niaba yake mwenyewe. Asanteni.
Yeah. Kwa majina naitwa Feti, so ningetaka kumpa hongera zake Fighter basi. Okay, kama kawa naitwa Dogo Zuu aka Bembe Girl. Na tuko hapa kwa sababu ya shughuli ya King of Judah pamoja na mimi. Asante sana.
Jeje. Hongera zake Fighter ambaye ametuweka hapa leo. Okay, kwa majina naitwa Bob aka Pure Attack. Sawa, ndo vile.
Yeah, niseme tu nimeshukuru sana kwa niaba ya Babel Company. Huyu ni kinyozi wangu anaitwa Topaz. Kwa hiyo ukiona nimeshine nimependeza kichwani, ni jamaa ndo ananitengeneza kila mtindo ambao unaotaka. Anaitwa Topaz. Kwa hiyo ni mwanafamilia wa Kirubi Soshi. Huyu hapa ni manager. Jamani onesheni huko. Huyu ni manager wa Nyagomeni kama Nyagomeni. Kwa hiyo ukiona nimesimama lazima utamuona huyu Zedoni Elvis. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko karibu na Nyagomeni, ninapopiga tu lazima awepo. Asanteni. Na niseme tu kwa kifupi, kwa hii familia hapa ambayo imepewa nafasi, tuseme The Star Girl imepewa nafasi kushiriki kwenye EP ya Fighter. Kwa upande wa Dogo Zuu, niseme bana, mimi kwa upande wangu kwanza huwaga nafurahi sana wasanii wangu kupata nafasi kama hii, na huwaga naumia sana kozi kipindi naanza kupambana hao kina Dogo Zuu, ni wengi walinicheka, wengi wakaniambia no, hapo unapambania bure. Lakini kwa sasa hivi tunaona matunda ya Dogo Zuu, tunaona matunda ya Kibebe. Mimi kwa upande wangu niseme kwamba ni mtu ambaye anapambana sana na watu, lakini mtu tena ambaye anapambana sana kuachwa na watu. Kwa kikubwa tu kwa majungu, kwa furaha, vyote nasherekea. Kikubwa tu matunda yao naona, na kikubwa ni kwamba hapa tumekuja kuchangiza kwa EP ya mdogo wetu Fighter. Amefanya jambo kubwa. Ili jambo kubwa. Mimi niseme kwanza, mimi ningeomba kwanza media kama zipo zichukue hichi kitu zipelekee kijana mdogo sana sana tena sana. Wewe nafikiri kwenye umri na mzidi, lakini ni mtu amefanya kitu ambacho mimi kama Nyago sijakifanya. Mimi kama Nyago sijafanya kitu kama alichokifanya mdogo wetu hapa. Kwa ni jambo la kumpongeza na kusema kwamba hongera yako Fighter, na kikubwa tuwe tunazingatia vya kwetu sana. Mimi ni mtu ambaye napendaga sana kupambania vya kwetu. Mtu ambaye anafanya sanaa yetu kwenda mbele. Unajua kutoa EP sio jambo rahisi. Kwa kama mtu anatoa EP inatakiwa umsupport tena umsupport. Kwa mimi kikubwa kwanza kwenye ngoma zake zote nimekubali kila ngoma, lakini kuna ngoma moja ambayo imenifurahisha sana ya This Is My Life, ngoma ambayo ina ujumbe na imebeba EP yake nzima. Ndio ngoma ambayo imenikosha mimi kama Nyagomen Beberu CEO wa Kirubi Soshi. Hongera zako mdogo wangu, na mimi kama mkurugenzi wa Kirubi Soshi nitatoa keshi 50,000 ambayo nitampa. Unajua mimi sina hela nyingi sana, sina zaidi sana, ila huwaga nina moyo wa kuwatolea watu. Kwa kikubwa 50,000 yangu ni keshi, ni sawa na gharama ya ngoma moja kwenda studio. Kwa nitakuwa kama nimelipa ile gharama ya ngoma yake This Is My Life ambaye alienda kurekodi kwa producer yoyote yule, nitakuwa nimerudisha hiyo gharama. Asanteni sana.
Okay, piga makofi kwa Nyagomeni. Piga makofi kwa Nyagomeni, katoa shilingi 50,000 cash kwa ajili ya kumsupport mdogo wake, kwa ajili ya kumsupport kijana mwenzie au mdogo wake, shilingi 50,000 cash. Wafaita hesabu huyo mwanangu kama imenea. Au sio? Baridi. Nakubali. Na kwenda kumkaribisha mtu mwingine kwa sababu tunacheza na muda.
Nikaibuka kwa shindo, nafasi ya kunitosha, nikapata chengo meneja akashika mkono, mpaka sasa kumbe tunaipenda, msara usiyemjua kesho naweza saidia, life is too short. Simdharau usiyemjua, kesho naweza saidia, life is too short. Life is too short, is too short. This is my life. Nimetoka mbali. This is my life. Nimetoka mbali.
Anitagi jina langu mi ananitaga baby. Tena tunafika mbali, kulinda atoke kulinda penzi letu. Hayo mafaranga usikusumbui, ninajaza takuonga. Ni mwenzako na wivu, nina gatu sokoni nikiroki na mjunga. Asipelaka nayo, asipelaka tunaloketo nayo, tunawakera wanapiga nayo. Vinali mawe nyongeze mama, asipelaka nayo, tunaloketo nayo, wanapiga nayo. Vinali mawe nyongeze mama, nionyeshe nione ulichohisi nione, nionyeshe nione palipopapuka mimi pashone, nionyeshe nione ulichohisi nione, nionyeshe nione palipopapuka mimi pashone. Ruka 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 kushoto na peleka leka kulia nini tupa tupa tumeka kati na nikanyaga niwe, oh my baby niwe, niwe, oh my baby niwe, niwe, oh my baby niwe, oh my baby oh my baby niwe. Alhamdulillah, mtoto mashallah, akipita umbo lake ni bala, wananiita koni Kajala. Everyday tupo sare tumeng'aa, yeah. Unawakimbiza vicheche mapepo wayatuliza, umeniheshimisha mama, saluti kwangu miwakinyona, tikisa kalio mwage na madola salio, umeniziba sikio nisa na remote redio, tikisa kalio mwage na madola salio, umeniziba sikio nisa na remote. Ruka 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 kushoto na peleka leka kulia ndani tupa tupa kiniweka kati ndo namaliza niwe, oh my baby niwe, niwe, oh my baby niwe, niwe, oh my baby niwe, umenikili nimeshaka niwe, oh my baby niwe, ema nimepigwa show.
Wadunge.
Aise, niko na wewe tu, hawanitishi miungu. Sifa nikupatie, toto upo shombe shombe, nyimbo nikuimbie, zuku au za Kimakonde, siende mbali na mie, sijifanya mimi konde tena fisikali kwa wewe, nikubali dawa takaroge maliki yako kwa moyo wangu nimetumbukia kina cha penzi na kuapia kwa Mola wangu nitapigania penzi liendelee. Sokoni ukizungukia mimi nyuma nyuma kama mkia, naogopa wasijanibia akina shubio vishuti navyomtupia ataki anaviachia, nikifunga ndo nachuchumia, natetema kama yeye. Baby you do me like I do. I swear niko na wewe tu, hawanitishi miungu. Ay, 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 ay. Naona kila lusuku mbero ya lumbusuku ala chini pea supu. Ay, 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 ay. Te amo. Te amo. Te amo.
Mpendeza malaika, wala mie na acha zina namuoa kabisa, vicheche sina mpango na namba nilifuta kabisa, enzi yake nzito anibebeki bebeki kwake nimedasa umbo dadeki dadeki majungu pigani nikimaliza semeni siwachi siwachi Amerika amoyoni yeye maisha ni toto mimi kwako sitetereki. My sweet potato, kiuno chako kikiroteti, mimi hoi naona kila nusu mbele ya busu na lanchi nipe ya supu ayayaya.
Muda wetu.
Milele mpinzani akifika teke teke kule sema akifika le professional ça c'est boss. Allez boss lady Regi ça c'est grande boss double de maman Simon Garris Basia Amani boy Allez Martin Nigga Jesus Colonel Magu Manoti.
Saidia, life is too short. This is my life, nimetoka mbali. This is my life, nimetoka mbali. This is my life. Enzi za makopo, kulala na jasho. Life ni
Quality man, quality man.
Sifa nikupatie, kibinda nyuma umefungasha zege zege, pilipili ya mapenzi inaniwasha shi.
Boss Lady Adolphine,
Nimetulia nimechill, kwa mapenzi unanienda baby.
Enda kweku
Kupenda baba Tanzania wani mama mkwe hajakosea ameniletea nyama.
Sijui baba, nakupenda sana. Mama mkwe hajakosea ameniletea bwana.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Daddy Socrate.
Moyo ghafla ukapokea sikukuona, mama ghafla nilemea. Mimi niamini, wangu mimi niamini, na sitopata farasi. Bebe na umeniweza wewe. Na nikikosa baby unanisamehe, kama kidume penzi ulitetee.
Nakupenda baba, Tanzania wani mama mkwe hajakosea ameniletea nyama.
Sijui baba, nakupenda sana. Mama mkwe hajakosea ameniletea bwana.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi, wewe ndo umeniweza mimi.
Wewe ndo umeniweza mimi. Wewe ndo umeniweza mimi.
God. Salamu Faza Brusama. Excellent Kate Syracuse. El Paso Makala. All the way. Loketo. Loketo. Loketo.
Nione, nionyeshe, nione palipopapuka mimi pashone. Nionyeshe, nione ulichorisi, nione, nionyeshe, nione palipopapuka mimi pashone. Maswele ruka ruka ruka, kushoto na peleka leka, kulia na nitupa tupa, kimekakati bwana nikanyaga. Niwe, oh my baby, niwe, niwe, oh my baby, niwe, oh my baby, niwe, my baby, niwe, oh my baby, niwe. Alhamdulillah.
Sawa. Kuna bia yako director. Wabona msosi. Wala msosi, wala wenye watu wale.